Kamoko
We mzee, shanshuni. Yaani unaniamkia mimi wakati mwanafunzi wako? Mimi si mdogo kwako? Unadhani utaniragai? Leo Kipombogo utatoa mfupa.
Eti nikupe mfupa? Mfupa haupati. Kwanza wewe mtoto mdogo sana wewe. Yaani wewe mtoto mdogo, hata mje 1000 hamniwezi. Jicho ilitia mchanga, hamniwezi. Mimi ndio Kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Ukitaka kujua umuhimu wa mzazi, kamuulize yatima. Mimi sishindwi kitu. Kwa ngumi hauniwezi na wala hauniwezi kwa chochote, hata kwa uchawi uniwezi. Shwine. Shwine. Upate mfupa.
Leo utatoa mfupa. Una meza? Oya, tuondoke hii so akiamka huyu mwanga. Tuondoke. Kipombogo. Kipombogo. Aya.
Vipi tena?
Ah? Ah. Wewe nani wewe?
Mimi Elia Kipombogo.
Nani?
Mimi Elia.
Wewe Sahil.
Hi. Mimi Elia, wewe si unaniona kabisa mimi Elia Kipombogo jamaa.
Nisikilize wewe. Mimi hauniwezi hata mara moja. Mimi naitwa Kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja.
Wewe kwani kimekukuta nini?
Ah. Kumbe wewe Elia eh?
Eh, mimi Elia kijana wako.
Da.
Eh, bwana. Kimekukuta nini mkuu?
Ah.
I see. Elia. Yule Koba mtu mbaya. Yaani nimesikia mpe ngumi shendele, alafu nikapigwa ngumi hiyo. Sijawahi kupigwa ngumi kama hiyo hata siku moja.
Ila yule Koba naye.
Sasa hapa nitakachokifanya, wale watoto nitawaandama kwa ushirikina. Aya.
Pole pole pole.
Aya. Ila hawakufanikiwa.
Tuondoke.
Sahil, kuna shida?
Kuna tatizo. Chazi na mwenzie wananikaribia, kuna tatizo. Lakini mzigo ameshaupata. Milki, hebu kaniletee ile fimbo yangu. Kaniletee fimbo yangu haraka. Fanya haraka wewe.
Nataka niwaonyeshe show, wanijue kama mimi ndo Kipombogo. Nawapeleka mwendo wa kimdimi mdimi. Yaani hawa nawaita majina. Huyu hapa huyu. Huyu Koba. Alafu huyu hapa Chazi.
Sawa sawa mkuu.
Okay.
Chazi.
Koba, mbona kama nimeitwa? Hata mimi nimesikia.
Koba.
Usikike.
Huu mchezo umeushtukia huu. Hapa sasa hivi ameshafika. Sasa ngoja. Hatuna njia nyingine za kufanya. Tuondoke.
Sauti iliyowaita sio sauti ya kawaida. Kipombogo alikuwa anatumia ujanja wake kuwapata nyinyi. Na kama mngethubutu kuitika, basi kwenye huo mtego wake msingetoka. Mngepotezwa wote. Hebu nipatie huo mfupa. Yeah.
Halo,
Mama Alfonsina,
niambie.
hapa kuna shida kidogo imetokea. Wale watoto wamechukua ule mfupa.
Sasa mkuu, tunafanyaje?
Nenda pale kamchukue mtoto wako haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani ukienda pale moja kwa moja wewe gonga geti na usiingie mle ndani. Ishia pale pale getini. Waambie wakupe mtoto wako. Sawa?
Sawa.
Chazi. Nyumbani kuna tatizo pia. Naona pia na hili tatizo linamhusu Alfonsina. Kuna mgeni amekuja nyumbani na hakuja kwa nia njema kwa ajili ya Alfonsina. Hebu tuwaeni haraka mara moja. Tuwaeni nyumbani.
Hamuelewani, huyu anapita huku anapita kule, mara mna vigomvi vingi kama vya kitotototo, mnyang'anyane funguo, yaani mna vitu vingi vingi ambavyo binafsi huwa mimi vinanishangaza kutoka kwenu. Sasa nashindwa kuwaelewa kitu gani hasa ambacho nyinyi mnagombana, kinachowafanya mnakosa kuwa na amani. Nakumbuka shangazi ametoka hapa ametuacha tuwe na wewe, na akasema kwamba tuishi na wewe kwa furaha na upendo kama ndugu yetu, lakini nashindwa kuelewa kuna nini hasa. Eti Milki, kuna shida gani hasa?
Anti, mimi sijui hata ni kitu gani ambacho kinaendelea. Roshmi mara nyingi huwa ananipinga kila ambacho nataka kukifanya mimi huwa anakifanya yeye. Hata akiniagiza Sahil, yeye huwa anakimbia na kuleta iko kitu. Sio na shida gani?
Roshmi, kuna nini eti mtoto wangu? Hebu niambie, labda kuna kitu ambacho anakufanyia mimi sifahamu, au kuna nini kinachoendelea humu ndani eh? Nazungumza na nyinyi, msinikalie kimya. Hapa nyinyi ni watoto wa kike, kwa nini msipendane?
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufunga ndoa na Sahil. Sija kuwasikiliza ndugu anasemaje. Hata hivyo najuta sana kwa nini shangazi ameondoka. Natamani angekuwepo ili aone haya mnayonifanyia.
Sasa naomba mnisikilize, sihitaji tena kuona hii tabia ikiwa inaendelea humu ndani, yaani mwisho leo na mwanzo.
Nahitaji niwaone mkiwa mna furaha, mnacheka kama watoto wa familia moja. Hey, si nimetoka kuzungumza sasa hivi mimi. Mnataka muende wapi? Kaa chini hapo, nitaenda kufungua mwenyewe.
Aha. Aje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 . Ndio. Ah, oh, la, la, la. Oh, la, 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu.
Karibu.
Kanipe mwanangu Alfonsina niondoke naye.
Mwanao?
Ninamhitaji mwanangu Alfonsina hapa niondoke naye. Humjui Alfonsina wewe? Kanipe mwanangu Alfonsina niondoke naye. Wachawi wakubwa nyinyi. Mnanirudia mwanangu mnaniwekea naondosha. Kanipe mwanangu niondoke naye, unanishangaa nini? Unachonishangaa hunijui?
Mama, kwani kuna tatizo gani?
Kanipe mwanangu. Acheni kunifanyia mwanangu ndondocha. Kanipe mwanangu. Vipi unanishangaa nini?
Saa Kipombogo, mara kwa mara huwa nafika ofisini kwako na sijabahatika kukukuta.
Naam.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Bila shaka ulikuwa unataka kuzungumza na mimi kuhusu vyeti vyangu. Bila shaka. Sasa nikwambie kitu kimoja tu. Wewe bado binti mdogo sana. Unatakiwa utulie, mambo yako uyafanye kwa akili. Utumie busara iliyokuwa na hekima ndani yake. Kinyume cha hapo, utalipoteza jina lako. Wewe ni afisa mtendaji wa kata yetu hii. Kabla yako walikuwepo wengine maafisa watendaji. Walivuma sana, mwisho wa siku wakayaacha majina yao pale ofisini. Wao wakatoweka. Hivyo na wewe siku jina lako litabakia kuwa kama historia katika ile ofisi pale. Mimi ndio Kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Huruma kwangu sio malezi. Wazazi wako watakuonea huruma wewe. Mimi ndio domo la mamba. Shwai. Shwai.
Hebu nifungulie. Chazi.
Naam.
Sasa hivi mama Alfonsina analeka nyumbani kwake na Alfonsina. Akifika naye nyumbani kwake itakuwa ngumu tena sisi kumpata kumsaidia. Yule ni mzazi wake, lakini hana nia njema. Sawa?
Sawa.
Tupambane tuweze kumsaidia kwa namna yoyote. Shikeni. Naomba. Nipatie. Ah, nendeni haraka.
Una shida gani kwani?
Mimi sina shida yoyote, ila wewe ndo unaonekana una shida. Upo tayari nikusaidie?
Sawa.
Naomba kanichumie lile jani la kisamvu pale. Shika hili jani, kalikojolee.
Sasa barabarani huko Glory, nawezaje kukojolea jamani?
Si unaniamini? Basi fanya hivi, nenda pale karibu tu, shika hili jani, haya litafune.
Hapana Glory, siwezi kutafuna kwa hapo, utanisamehe.
Hii ni kwa ajili yako Angel.
Sasa natafunaje? Yaani nimelikojoleaje?
Si unataka kupona na si unaniamini? Basi fanya hivi. Najua kuna vitu vingi hauvijui, ila kuna mtego umetegewa. Naomba utafune hilo jani.
Kwa nikitafuna ile jani ndo napona au inakuwaje?
Yeah, utakuwa kabisa sawa kama mwanzo.
Aha.
Niamini.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, acha uadui. Ndiyo pekee utoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui,
Kuanzia sasa upo sawa kabisa na unarudi hali yako kama ilivyokuwa mwanzo.
acha uadui.
Sawa, nashukuru sana.
Ndiyo pekee utoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui.
Okay, tuondoke. Nifate.
Ola lo lo lo, ola la la, aya lo lo lo.
Koba,
Mimi naona hii dawa tuimwage hapa.
Utapita hapa kweli?
Ya, lazima atapita. Kwa sababu Alfonsina hii ndio njia yake kubwa, akiwa anatoka shule au akiwa anaenda shule.
Kwani unapajua kwao?
Kwani Koba kwa kina Alfonsina pajui? Mimi nahisi kwao ni huku, lakini hii njia tukitoka shule lazima anapitaga hii njia, hii njia anapitaga hii njia.
Ah.
Milki,
Abe,
mbona huu mchele umemwaga hivi hapa?
mi sijamwaga huo mchele.
Hujamwaga wakati wewe ndo unachagua hapo, na mchele unaonekana hapa umemwagika, au utakuwa umekuja wenyewe? Tujitahidi kuwa makini sana. Unajua hiki ni chakula eh? Na hii ni israfu. Kuna siku tunaweza kukosa chakula hapa alafu tusijue kwa nini. Kumbe Mungu atakuwa anatukumbusha kwa sababu hatuviheshimu vyakula. Umenielewa Milki?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi naamini wewe ni mwerevu sana na una uweredi mkubwa sana. Hebu ukusanyeni huu, ukusanye kwa utulivu sana ili uweze kutumika, usitupwe huu. Na wewe jaribu kumsaidia mwenzio ili muweze kuukusanya huu utumike.
Sawa. Sahil, kwani ulikuwa wapi? Halafu mbona sura yako imekaa vibaya?
Msaidie Milki kukusanya huu mchele hapa.
Twende. Vipi sasa, mbona tuondoke? Vipi? Tuondoke.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua